Live na tuko hapa na Senior Bachelor James B4M na jina yako inaitwa nani by the way?
Mimi naitwa Festus the Poet, yeah?
Yes, Festus.
Yeah, man.
Sasa kuna issue inaendelea hapa sasa.
Gani hiyo, bro?
Kuna huu kwanza tumesahau kuambia watu sio inaitwa aje by the way.
Oh, show inaitwa Comment Section, yeah?
Section, yes, yeah.
This is a podcast where we'll be getting to review things that, vitu zenye zinaendelea, yeah?
Things zinaendelea tu Na tunaongea more about it.
Na tunaongea ya watu.
Tunapata opinion ya watu na vile wanasema. Kama mwingine anatuangalia pale.
Tuko na mtu wako fundi wa mitambo, acha tumuite fundi wa mitambo ya.
Ni sawa sawa. Yes, fundi wa mitambo. Otherwise, sasa kuna huyu dem ametoka TZ.
Yeah, man. Yeah, what's up?
Ni kitu iko nini? Basi ingekuwa ni vitu tungeweka hapo live.
Oh.
Unaona vile unakuanga na girlfriend mnakosana, mnaachana. But hataki kuachwa.
Dem hataki kuachwa. So the girl is toxic or the man is toxic?
The girl hataki kuachwa on because anasema kama unaniacha kwanza ulipe pesa yangu nilitumia kukuwekea biashara ngiri 200. So unaona how is there's a complication now.
So
So huyu dem anasema now if urudishi pesa yangu umeniacha ni sawa, but hakuna dem mwingine yoyote utalala naye. Ukienda kulala naye unakwama. So jana ilikuwa mara ya kwanza walienda akanini akaenda nini akaenda kuna girlfriend alikuwa amechukua tayari. Wakaenda kuhave nini hii mambo ya watu wazima. Akakwama. Alitoa 70,000. Sasa jana pia si akaendelea bado tena alikwama tena. Mapasta wakakuja wakajaribu kuomba na sijui urogi ya TZ inakuanga aje juu alisema daktari ni wa TZ. Hii urogi ni mbaya juu walijaribu kuomba haikutoka. So anadai lazima unless unilipe hiyo 50K yangu hakuna kitu inaendelea. Na hiyo make sense imekukaribia sana.
Gani hii?
Hii distract me.
Let me tell you one thing. Wacha nikwambie kitu moja. Ikifika ni mambo ya maombi, si watu wote wanaombaga uponyaji una happen. First of all tunafaa kuunderstand hivyo. Si
But you see kuna ile urogi si kusema ati mapasta sasa wako watu wazuri, mimi siwezi sema ati wako wazuri. I think ni hiyo tu, kuna ile urogi inaletaga noma sometimes.
Hapana. Na kushow kwa kila realm, wacha nikupeleke place kidogo tu. Kwa kila realm it's all about sacrifices na utterances zenye mtu anaongea. Unapataga huyo maybe huyo mchawi anamkaga kuombea madhabahu yake. Unaona? So madhabahu yake inamtii. Eh? Wewe unakuja hapa ufanyagi kitu.
Unataka kuniambia warogi huomba?
Wewe bro, sacrifices are real in each and every realm. Yeah, I wish, I don't know even Daudi angekuwa hapa angetuambia, because I know he is a church guy. Unaona? I'm sure faith you work. Sacrifices kwa altar zinakuwaga key thing. So I think huyo mchawi amefanya sacrifices zake poa na anajua what he wants. So kama wewe ufanyagi sacrifice yako poa kwa Mungu mwenye unaomba, utakaa hapo utateseka. But I also think huyu dem anafanya makosa. Si akubali tu boy ameenda. Na ndio maana mi husema usiai kubali kusaidiwa na msee mkiwa kwa relationship, hata kwa marriage. Me I feel like it's high time tuache kusema ati mwanaume ana provide hii nini, no. Nyinyi wawili mpatane place. Yeah?
But you see what happened is sometimes I feel like hamwezi kaa bila kusaidiana juu kila mtu unajua sasa huwezi itikia demu yako alale njaa juu ati hamwezi saidiana utampea food. But what I know I come to realize is the moment you are sacrificing a lot of money kwa nini kwa kusaidia mtu una date, nimekuja ku notice it's good to have a contract.
Bro, utampea food. Acha nikushow.
Inakuwa, you see, like if today I was to give to pay rent because my girlfriend has no money na namsaidia, let it be contract based. Like mimi nakulipia, you see, let me finish what I'm saying. Mimi nakulipia not because I love you, because this you are afraid na kusaidia, pesa ukipata utanirudishia.
Yeah. Bro.
Because watu ukosana. After kukosana ndio common sense inaingianga.
Bro, wacha tu nikwambie tu ukweli. Wacha nikwambie tu ukweli bro. Na kama kuna mtu yoyote atawatch ajue tu kitu moja. Usiaisaidia mse una date ukiexpect akupay back. Yeah? We saidia na uende, na kama hutaki kumsaidia wachana na yeye kabisa. Kuna wasema victims wa hizo, kuna wase wameinvest, wamesaidia wase big time bro.
You see what I'm saying is, let me show you what I'm saying. I think hujapata what I'm saying. Say I was to pay school fees for someone I'm dating.
Unalipa school fees kwanza wewe hapo hapo utaisi.
No, shika hapa, shika hapa, shika hapa. You see, like sometimes you don't get what I'm saying here. If you marry a woman hana job, I make sense. Akai. Me, I don't like housewife.
Ni kweli, yeah.
Unaona, unaweza feel she need to go and upgrade.
Unaona? Maybe unaweza kuwa na girlfriend akwambia nimeenda shule.
Good. Unaona venye umesema, umeona umesema wife, wife.
Aende shule. Shika hapa. Shika hapa.
Wewe unasema wife.
Hata you see, do you know how I'm saying this, by the way? Even a wife. Let me share with you kwanza. Wakati umefunza dem, chances za kurudi kwako inakuwaga 50-50. So even if ni bibi yako, mwandikie contract na isainiwe, a real contract where you have two witnesses. Si ati contract yenyu wawili, a contract that can stand in court of law.
I think that's the best thing to be. You know, UK, that's what people do.
Unaona? Because you see, kama ni girlfriend yako kwa shule saizi na mimi na saizi nafanya job yangu, mzazi ashindwe kumlipia, kama anamlipia contract base.
Itarudishwa hiyo pesa.
Wewe ukipromise kwambia hata unipende. Ukiona mwanaume mwingine unapenda ni sawa, but urudishe pesa yangu.
Yeah, hiyo inaweza work. It can work.
Because to me I don't want to go to the level of where people say siwezi educate bibi yangu, siwezi, sionangi kuwa a very good idea because mtu anakuwa sometimes unaweza kataa ku educate bibi yako, then upate accident ukuwe incapacitated. You can't work. Who will support the family? Sometimes it's common sense. But the thing is, look at the thing like it's a business contract. We sign a contract.
Labda useme tuangalie in that dimension, in that perspective. But also jua
Although kitu kingine nimekuja kunotice siku mbaya, wengi wanakupeaga pesa sana, they are mostly toxic. Like even a man who gives you so much money up front.
Si wote.
Eh?
Si wote, si wote.
Hey, hapana wewe, mimi nimekuja kurealize kitu kama hiyo.
Si wote.
Kuna ka toxic behavior ya wanawake.
Usiseme hivyo.
Kuna hiyo kusupport, you see hata dem kaa na kusupport bado.
Yeah,
You see, kama mimi kama huyo vile nimwekea biashara, nikuja kunotice sometimes giving too much is not good even for a man or a woman. Why? Because you give with expectation. If you are giving, mimi sikudanganyi saa hizi. I've never given a woman pesa siwezi ruhusu. Mimi nakupea pesa najua hii nikiruhusu ni sawa.
Mi nimepeana pesa mingi sana manze. Out of love.
Na sasa
Out of love nimefanya vitu mistake za ujinga.
how much per day umeipeana?
Bro. Bro, it's much. It's much. Wacha tuseme it's much. Let me not let me
No, no, you see, like, it's good to learn from experience. But you see,
that's why I'm telling you. Unaona the moment umependa msee. Yeah, mtu hata ajuagi akinini. Unaona gani kama unasaidia tu. Aujuagi.
Hey, mimi nimesoma yangu. Na watu.
Hata mimi nimesoma yangu sahi, nimesoma yangu.
Mimi si pea mtu pesa hapa, nimeona watu wamefanya hiyo makosa na nikaona, and saizi mimi I have no problem, like if saizi ningekuwa na date dem kwa shule na ameshindwa kulipa na niko na pesa nitamlipia, but on a contract base. Nimekuja kunotice kitu moja, anytime you are giving money to a woman na ako shule ama anasoma afanyi kazi, just know this, either you make it a contract or you give out of nakupea nimekusaidia.
Let it be written. Ama hafanyi kazi.
Kama vile unaweza pea chokola 200 like without expecting anything from that kind of a person.
Yeah. Now let's put a disclaimer out there for me, for people who watch this. If you are working, don't date a girlfriend who is not working.
Na unaangalia wapi baada?
Na una watch.
Unaangalia kamera ni kule.
Oh, unaangalia kamera.
Eh.
If you're dating, if you're working, hey, tafuta msee.
Yes.
Kama una date, tafuta msee anafanya kazi.
Kazi.
Usitafute mtu wa shule, usitafute mtu anakaaga kwa nyumba. Mwanze utaumia. Utaumia kama wewe ni dem. Huo boy ataishi kukupigia simu. Unajua inaendagaje? Unasikiaga tu, ai, niko na stress. Unauliza stress gani? Ati ah, sijalipa rent. Na umeona kichwa juu unashangaa kwenye rent tatoka. Kumbe ni wewe una nini? Unajua the moment unapeana hivyo, si ati hiyo unapeana ati ili ama nini. Ni out of love, kutaka utaki kuona huyu msee ateseke. Maybe hata huo dem mwenye alifungisha huyo boy wake, ile tu aliona bro, nakushow kuna pain nyingine bro.
Alikuwa anamsaidia, yes. But you see,
Wacha let me tell you, I understand the lady so much. Yeah, I understand her. I feel like I may invest a lot kwa huyo boy. Listen, you telling me 200,000 msee aende alafu uonage akinini na dem mwingine. Bro, it's painful. It's painful, man. It's painful. That's why I feel like even though it's not right, hangemtesa hivyo, hangemfanya hivyo, but ni like hataki hii kitu yake ionjwe na mtu mwingine.
You see, to be able to say this, kitu nimekuja kusoma na experience yangu. Nimekwambia vizuri sana. Mimi the most money I have ever spent on a woman, na ilikuwa ni juu like I had money back then. Nikaona hiyo kasimu yake bana, unawahi kuwa na simu ikakuwa disturbance kwa life ya mtu. Unampigia humpati. So nikamwambia, ai, hii simu yako inakaa vibaya sana. Let me twende tukakule simu mpya.
Mi sijai buy simu.
Nienda pale, nikaenda Prestige nikachukua simu. Ilikuwa 9K. Hey, dem akasema nao unajua sasa alikuwa na yangu. Nasema yangu ni supu sana. Ilikuwa inakaa kai tu. Anataka, so nikamwambia mimi unataka gani, ile mpya ama hii? Akasema nataka hii yako. Nipe hiyo 9K. Then aka stage. Hapana, nataka ile, nikampe. Sasa kumpea akasema nimekataa kumpea simu yangu. Maana sasa vile amenisuguzia Mara mingi juu yangu ni supu kuliko ile mpya. Kabla sasa unataka nini? Stop with I'm buying a phone and you're making me, a beggar cannot choose. Haya, akaniambia hapana, unipendi. Nikamwambia, can you choose the phone you want? Otherwise mimi nitakuacha hapa. I have no business with that kind of madness here. You say I let like, kuna ile like yule anatuuzia ana notice kuna ujinga hapa inaendelea.
Kuna difference hapo
So what happened is nikamwambia sasa either choose one thing. Ile simu nataka, akasema tena iyampe. Then akachange tena. Nikamwambia, nikachukua sasa yangu sasa nikaweka kwa mfuko, nikamwambia chukua hiyo simu na usitusumbue tena. Nafikiri demu alifanya nini?
Alienda.
Hapana. Ndio akachukua simu akaangusha. Kwa baada ya kuuzeka screen. Nimwambia wake up and go. I have no business with you again. Can you wake up and go please?
Huyo naye alikuwa na guts.
Sitaki ujinga mimi.
Huyo alikuwa na guts.
Alipoona nimejam akachukua simu na akaenda. Of course nikalipa na tukatoka. Hata sikuenda place moja, juu nimwambia I don't want to meet you my place. Go and never come back. Yeah, I'm never be done.
Hamjai patana?
No, hakuenda. Of course mimi siri unajua amenotice nimejam already, hawezi enda. Utampata kwa nyumba, mwagi mwambie sasa hivi sitaki ujinga, apologize, hiyo issue ishe hapo. But of course hata hiyo 9K nikitumia, it was money that ni vitu nilikuwa na feel this money I'm ready to lose.
Ni kitu ulikuwa umepangia already.
But if I'm giving you money that I feel like hii pesa ukinikataa ama nikute umecheat itaniuma, mimi sitakupea hiyo pesa without a contract. Ni kama afadhali ukasirike, maybe lazima tuandikiane contract na isainiwe.
I wish I knew vitu kama hizo manze. Sometimes unakaga hivi unasema you wish unajua vitu zingine. Ingekuwa fiti. Wasee huku wangekuwa wanaumia. Wacha nikushow. Yeah, bro, cause wasee nje maboy wanaumia nje. Sana sana maboy, sana sana maboy.
Mimi nimepata na dem alipea boyfriend yake 6000 huko Nyeri tu na bado akapotea. Na hata ambeba wana sana kwanza.
Ai.
You see, kwanza nipea 60 ya kwanza, then akakuja tena akamuomba, hata ilikuwa 90 juu, ilikuwa 60 ya kwanza, then another 30. Then the guy, what happened is hawakuandikiana na jamaa, you see, like kuna hiyo like mnaweza chana na mtu but you appreciate alikusaidia. Jamaa hata haku appreciate. Because mimi nasemanga like if hata kama ulisaidia, at least appreciate ulipewa hiyo pesa.
Kuna wasee wanaga hiyo nini? Kuna wasee wajuagi hivyo.
So maybe like do you now feel like to going back to the topic, do you feel like huyu madam ako justified kufunga yule dem ati like au jamaa like in case aende wapi you have to pay the 200 never have sex at
Bro. Yes. Anafaa alipe hiyo pesa.
Au itakutarubia hiyo video uone vile huyu jamaa ameumia bana.
Wacha alipe hiyo pesa bana. Bro, unajua wasee wanadhani pesa ya mtu ni mchezo. Unadhani wewe sasa ku raise 200 Gs upe msee. How long will it take?
Mingi by the way.
Alafu msee but then unajua dem hako anadu ili hata amrudishie. Alikuwa anataka tu kusupport msee mwenye anapenda. Unaona? Then nyang'au inaenda hapo hivyo kunini. Ai bro, mi na feel like what he's going through, I feel like he deserve it, but hey, that's too much. He deserves that, but it's too much. Yeah, anafaa atafute hiyo pesa arudishe. Wacha atafute hiyo pesa arudishe pesa wenyewe, cause arudiana na dem kama hataki kulipa pesa. Unajua tena pesa inaweza kuwa ni mzigo kama boy.
Sasa Wakristiano nao wanasema si poa kutumia vitu kama hizo za juju. Sijui wale wanaona watatuambia aje kama they feel it's okay kufanya ukora ingine.
I feel like
50-50.
Like huyo dem, mi nikiangalia, mi na feel like I don't know why I know why I'm supporting that girl, because I feel her pain. I feel her pinch. Yani before him, I'll give you a simple example.
Although ukitumia vitu ni mingi.
Yeah? Una imagine umekaa na msee like 3 years. Wewe ndio umekuwa ukimsaidia big time. Kama huyo dem venye alikuwa anasaidia msee. Alafu all of a sudden vitu zi happen, muachane. Yeah? Alafu unakumbuka ule msee ulikuwa umeinvest 200 Gs kwake na unataka aende hivyo hata kama nikusaidia. Ai bro, man.
So tutafute huyu daktari wa from TZ.
Hey, hey.
But shida ni sisi atafunga nini?
Atafutwe huyu kijana arudishe pesa yenyewe. Na huyu kijana ana akili pia.
Unajua kwa
Mara ya kwanza alienda akahata.
baadaye hata mimi baadaye ni mjinga sana mimi nikienda ni hata nimelipa 70K.
Unaona pia yeye ni mjinga. Eh bana. Unatulia kwanza.
Kwanza unatulia bana. Uliwe hiyo pesa uitikie tu.
Unajua, by the way, when I was away, I was talking to a certain guy, a Kisii guy, and he was like, bro, unajuaga hizi vitu za kukwamishwa hazikuwagi vitu kubwa. Imagine how they do it. That guy was explaining to me. I was like, guy, that's how simple you do it. Ati unapelekaga, kuna wenye unapelekeaga pen Na kifuniko yake. Sasa unaenda kwa huyo doki, anasema kitu kuhusu hiyo nini, wacha tuache kumuita doki, a witch doctor. Yeah? Au bado ni doctor.
Ni daktari bado.
Ya unaenda kwake, hiyo pen anaifanyia mambo, anakwambia uifunike. Yeah? Unaona ile kifuniko ya pen, you just cap it. After capping it, uende, unaweza kuwa una walk nayo ama uiweke kwako. Imagine ama umwachie. And you know, imagine wase wakikwama ni hiyo kitu tu inafaa kutolewa.
Baadaye nilisikia kitu kama hiyo hata mimi mwenyewe.
Eh, manze. Ama hata kifungo ya shati. He was telling me they use anything. Kifungo ya shati anafunga hiyo shati isiaifunguliwa hiyo kifungo. Bro, utakaa hapo na yeye akikuja anakwambia toa moteso moja ndio aachilie, anafungua tu kifungo pap.
Sasa kitu naogopa ni juu wanaume na sisi pia tunapendanga kujaribu kuchange diet. Ufikiri wa mama hata jua huyu daktari waenda huko anza nini wanaume wafugo. Unajua sasa hizi wanaume wakisema na watu wakisema tutafuga bwana zetu wakienda nje. Nini wanaume wangapi watafugwa in one day in Kenya?
Ah, watu wafungwe, hawezi tulia.
Wewe.
Bro.
Ukisema hivyo 1 million people.
I feel like sisi kama wanaume tuache kukua, so I feel like tuache kukua ni lazima to have sex. Yeah. 'Cause by the way, unajua ku have sex ni expensive, bro.
Enyewe ni
Ni expensive. Na hiyo ndio kitu inafanya Ah, wacha ni kushow.
Ni vile tu iko.
Yeah? Yeah. Hiyo tu ndio kitu inafanya wanaume wasikae maisha yenye wanataka.
Ni ukweli.
Bro, nilikam kurealize hivyo.
Actually, I would say this, kuna mtu aliniambia hivi, a man minus sexual desires cannot be controlled by any person.
Good bro. Eh. Thank you, bro. Kumbe umejua, me I realized that also. Unaona, alafu the moment umepata like you already know as a man umerealize, ah, kumbe naweza kaa bila sex. You're like, ah, yeah, it's good. Na pia unaanza kuona vitu zingine huko unajua. And then one thing, unapataga savings zako ziko aya niaje bro, na afford kuleta one few things in the table hivi na hivi na hivi.
But what I noted is, mimi kwangu, this is my opinion, mimi sipendagi demu nalipia kila saa fare kuja nione, kwani mimi ni animal in a zoo? Ndio sasa unajua kuna kitu umesema hapa.
Eh?
If you don't have sex that una save. Na najiuliza kwani it means like, although of course kuna hiyo damages like kama 1K ya fare hivyo without being asked, but because mimi mtu akiniuliza mara mbili ama unless you are a student, mimi nakwambia ikae.
I mean, hata ukiwa student Mimi
Ikae. But I would agree like your focus, like shifting your focus
from sex Wanaume, let me tell you one thing before him.
can help you go become
If we try like today, we say you and I before him, tuseme like let's give us a period of without having sex or 6 months sex, bro, you come up unapataga, ah, bro, you feel like, hey, it's good. Unaona, una feel tu kitu ingine poa sana, na hata dem akikam hapo kukunini, you are like, hey man, si lazima ni have hii kitu. So you are like, hata dem akikam hapo unamhandle tu like any other person. Umhandle, unajua kuna wasee who handle madem in a different way because they need something from them. But once ume realize sex si must kwako, yeah, you're like, ah, you just handle them the way they're supposed to be handled. Yeah, I handle them the way I'm supposed to handle you. Yeah, I handle her the way I handle you.
Okay.
Ah, sure.
But I would agree with you by the way that actually kuna mtu niliuliza hivi ya hata the reason we marry, you need to have a very good reason to marry. Why? Nikamuuliza kuna si poko wa tuko na arrangement bila kulipa K ama 20K kama sexually.
Oh.
Haya, from there nitafute chef. From there nitafute kusafisha nyumba na nguo. The fourth question is now, why do I need a woman in that?
Bro, you know one thing, that's why
When you realize like when you're married, minus all those three things, Minus all those three things, have a reason now beyond the fourth reason why you should marry.
you marry because of sex, man.
Otherwise, if the four things, don't marry. Look for those.
Me feel like a lot of people marry because of sex.
Of course, ni hiyo kutegwa, unategwa, una nini, ni kutegwa, mtu anatakaga, unajipata umepata nini.
Watu wengi huwa wajua sex, bwana.
But of course, you see what happened is, it's generally we can say the major issue here is sex. Not that the sex activity, but is everything is related to sex. Why? Because you are loved by your brothers and sisters. The only thing you require a sexual partner who is you go into in marriage is because of that sexual connection, Connection actually.
Desire.
So sex.
Unaona? You see, you can have a friend who is your brother, your sister, and all the
Who said? Who said? Then I'm like, who said?
No, you see, our brain is wired to have that friend who we are connected sexually, who can be a very good companion. Unaona?
Yeah.
Because you look at yourself like this, you have friends. Unaona? But sometimes you feel like you need an extra friend.
An extra friend.
You connect na yeye different because you cannot connect with your brother and sisters sexually.
Yeah, true. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Yeah. But I feel like si lazima huyo friend akuwe ni dem. Si lazima.
And then sasa unataka kuwa simple. You see, I mean, what I mean is the purpose why people feel like they need a woman in their life is sex in terms of the activity, giving birth, and also having a partner who you connect sexually.
No, not even simple. I'm saying, And that's why I'm telling you, it's high time men know that they can stay without those partners.
What I would say is men were brainwashed to think that they can't live without a woman.
Without women, without women, man.
But what I come to realize is men were made to live without women. They only want to. They only to live with a woman. Why? Because ukiangalia vizuri sana, a man was made like when the sex drive is so high, he doesn't have to sleep with a woman. So he can releases the energy. You know why? And that's why even in modern society, men would go to war, but women would not even go to war. And because men were made like they were almost independent. But a woman requires to release her sexual energy, either ajisaidie ama aende kwa mwanaume. A man doesn't require all those two things.
Yeah, alafu sijui kama ni kweli, I was hearing that before football, before a match, wanaume wale maplayers wanaambiaga wasilale na mabibi zao.
Of course, do you know how much energy you release in one shot?
Good. It preserves a lot of energy.
Do you know how much?
I don't know.
I will tell you the truth now. In every shot, unatumiaga energy unaweza tukimbia nayo 18 kilometers.
18 kilometers. Now see, nilikuwa nasikia wanaume wanaambia 6 kilometers.
No, six, so because now you get now 3 18 kilometers. Sasa unaona kutaga when you're too busy sometimes upataji hiyo nini. Lakini wanasemaga tu wasichana wanasema sijui ati nataka maneno wa 10 and 3 10 and 9 rounds. Ah, hapana, hiyo ni that must be a very broke man. Hiyo energy sina hata mimi mwenyewe.
Unaona, the same thing. I was coming with my friend. Big shout out to my friend. Anaitwa Vera. She's here in studio. And I was telling her, anaitwa Vera. I call her Vera. She's my good friend. I was telling her like she's just me. Yeah, mabeshte kutoka kitambo.
Yes.
And I was telling her, hey, ati ananiambia, hey, ati, oh, mambo ya kupiga piga kitu for long. I was like, for me, mi naweza jitamaza 1 minute man. Sitaki mambo mingi.
Do you know hiyo wanasemaga from 30 seconds to 2 minutes. Hiyo ingine yote ni kiherehere.
Ah, hiyo, wacha hiyo mambo iende. Let me preserve that energy for another thing. Yeah?
Enyewe ni ukweli by the way, but what happened is you see like why women say like unataka ukae juu pia na sisi wanaume pia tunarukiaga wanawake kama nini, kama cabbage.
Yeah, Yeah, there is a preparation.
Like kuna hiyo preparation.
I was also, nilikuwa na madem fulani I was counseling.
But hiyo energy ya kwenda 9 minutes, but 10 minutes hapana.
Yeah. I was counseling some ladies out there nikiwa hapo kwa job, and they were like, "Hey, mi mwanaume wangu." But I don't know why I usually find myself talking to ladies. I'm like, they were telling me,
Of course, you see now that's what I'm telling you, the sexual attraction, the sexual connection is what makes us to marry. Otherwise, kupata mtoto unaweza pata from someone else.
So,
The love you can get from your brothers and sisters.
Like I was talking to them and they were telling me how their men doesn't satisfy them. I'm like, hey girls, do you take time to prepare yourself? Inaweza kuwa ni nyinyi mko na shida pia, si wanaume wako na shida.
But then you know you have been complaining.
Yeah, about men.
Kuna kitu, let's say, unaona wewe unasema 1 minute man. But kuna kitu hata nilijiuliza siku ingine. Women are always complaining, wanaume hawakai, sijui ni 30 seconds. Mimi nikajiuliza, why are you not even questioning your performance kwa hiyo game?
Mbona true.
Mbona mna question men only? You know, the society thing that assumes that men are the only people who want sex.
I also had that, I had that discussion in a certain place with certain friends, and we were like, what, madam?
And men are the one who want to perform.
By the way, it was a group of ladies. We it will be released, that podcast, pardon. They were like, ai, sisi hatuwezi kuwa na shida, nyinyi wanaume hamjui nini. I was like, bro, inaweza kuwa hata ni wewe uko na shida. That's why mi naenda hiyo 1 minute because I'm like, hey, mi siwezi kaa hapo.
Hawa. Kuna mtu alisema, si pia like, akikaa sana wewe jiulize kwamba ni mtamu. But hatuko topic yetu
Ilikuwa huyu boy.
ilikuwa like is it okay kufunga boyfriend yako ama girlfriend yako juu alikula pesa yako? Juu saizi tukisema tufunge pia wale wa watu wamekula pesa ya wababa, wasichana watafungwa sana pia.
Wacha watu wafungwe. I feel like it's high time people be responsible of their actions. Yeah.
Watu wafungwe.
Watu wafungwe.
Mtu kwa comment section kama watu wafungwe.
Like bro, I feel like I had a friend who was in much pain. His name is Hassan. He's all the way from Nepal. He's my good friend. He's let me, what can I No, we had met somewhere.
Anakaa huko.
We were good friends. We were still good friends. We usually talk. Now the guy was telling me pain yenye alikuwa anasikia aliposikia demu yake alienda na kuzo yake. They slept together.
When?
Hassan, I know, akiwa job, tukiwa job.
Oh, mkuu fast.
Yeah.
Na sorry,
You see. No, sa hapo ndipo I started showing her the videos, how in Kenya what happens. Yeah, like people when they have sex, wanakwamana, they get stuck. And he was like, "Can I get these things, bro? Because I think this could be the best punishment for my girlfriend." I feel like the best punishment for those who wakuwa wanashikana, tukuwa tunajua.
So umesema hii ni this business we can do, we start exporting the services from abroad.
I mean,
Yenyewe mimi naangalia place kuna pesa.
Yeah, unaiangalia in a very different dimension.
So I think we have to plan a trip.
Yeah. We go, yeah.
Twende TZ, tutafute. But then ni biashara poa.
Tutafute huyo daktari.
Juu unajua kwanza wamama wako nini wako, although the only thing mimi nitasema ni hai mwanaume hakuumbwa akuwe monogamous. Hiyo sasa unaweza kataa.
I'll tell you one thing.
Hiyo mimi nakataa.
Wacha hata kukuwa monogamous. I feel like if a man wants to stay with one lady, you can.
No, see, I'm a scientist.
If you want to.
No, you see what I would say this. Men were not made to be monogamous, but they can choose to be monogamous.
Yeah.
No, men do not cheat with their sex organ.
What?
Yes. Men do not cheat with their sex organ. Raped. Hiyo kitu lazima isimame. Ile wakati yako, what are the difference of akiwa ameenda nje? Ile mtu anasema ameenda nje from the society perspective. It means hii kitu yake huwa icheat. Sasa wakati analipiwa inasimama. Mwanamke wakati analipiwa hezi.
Yeah, ni ngumu sana.
So men do not cheat with their sex organ because sex organ is not related to the, it is To the emotions, za mwanaume.
To the brains. Emotions, yeah.
Unaona? So we need to define what is cheating with men. From perspective of cheating in men is where you go out and forget your family. The bibi yako anakaa like pesa yote unapeleka kwa mpango wa kando, hapati pesa, watoto huangalii. That's what now I could say, because I would say men not cheat with their sex organ, they cheat with their brain.
I feel I feel like I'll differ with you on that point, on that perspective.
But that should be another topic
Reason being, yeah. Let me first of all differ from you before we end it. I feel like cheating is something that people have never known how they can define. Like I was having a convo bado with a certain lady, and I asked her, "What do you define cheating as?" I know wewe unaweza define cheating as kwenda kulala na msee si wako. But cheating, according to me, I feel like that's not cheating. Yeah? Cheating starts when you start texting, you start communicating.
You see, hiyo nitakuja hiyo, like you see, hiyo kwanza hata niko na video.
Calling. Yeah, you see.
You see, kuna time nilikwambia a woman who cheat is not normal. Nilikwambia hivyo.
Yeah. I remember.
Itakuja hapo. We'll go deep to that level.
Yeah,
But I would say, by the way, what I would say is cheating in men is not like cheating in women. We need to define that.
Yeah, it's true. That's true. It's not the same. It's not the same.
And that's why nilikwambia men and women can cheat.
And
The only difference is a man cannot cheat with sex organs because even when he is being raped, his second sex organ will still be up. So then how you define Now, if now, let me ask you this before I want you to go think about this because nataka kuingia hiyo topic sana.
I'm here to concur with that. I'm here to concur with that.
If mwanaume akirepiwa itasimama, eh? Na akicheat itasimama, then how do you define the rape then?
You know,
Because the rape in men doesn't, women, in women si lazima
I'll give you an example. The one that I gave those ladies I was talking to. How long does it take for you to switch on that bulb? When you switch it on a switch, how long does it take for it to light? How long? It will take maybe not even few seconds, a millisecond, because the circuit is operating, yeah? So it will just go on. Eh? You see, now like this bulb, if you light it on, it will just go boom. It will give us the light. The same thing, that's the body of a man. Yeah? Do you realize that once a girl starts touching you as a man, you'll erect? Do you know that?
Yeah.
Yeah? Most probably.
Whether kuna connection.
Yeah, whether there is connection or there is no connection, you'll definitely erect. Yeah. Reason being, a man, I usually, for me, I take that analogy as I connect a man like a light.
Yeah, it take a millisecond for light to give us light, a bulb to give us light.
A bulb, a bulb.
That's the same way. That's the response, the like that. Then when it comes to woman, I feel like a woman is like the traditional jikos. You see, you must, yeah, they're slow for it to light.
They are slow. Lazima uweke effort.
Lazima uweke effort. You see, that's why when you say about rape in men, yeah, I concur with you.
Let me give a very good analogy of cheating with women. Ni kama kuziba nini kioro, latrine ile ya kuingia.
Latrine, pit latrine.
Ama nini, Adamu. Lazima ukuwe watu wawili, mmoja wa kuvuruta juu na chini. Unaona? So for a woman to cheat, both parties must work together. So a woman cannot cheat accidentally, but men can cheat accidentally.
Yeah, I feel like, yeah, true. You're not wrong because I'm sure, I feel like mwanaume anaweza enda out place, dem akuje amketie maybe kwa klabu and
Akuwa mlevi.
Na i happen hapo. You see?
And actually, rape in men, we need to define it like even una rape in men, dem akikuja pale atoe kuanza kudance hapo.
Bro.
So that's when it becomes as rape.
Rape. I'm telling you, bro, in a day, yeah, if we do our research well and we conduct this research, people think that men cannot be raped. And I'm telling you, Yeah, and I'm telling you, out there, isipokuwa ni venye watu haongeagi.
No, they are. You see.
In clubs, men are being raped. Na watu wanaonaga tu kaa ni joke. You see, the moment dem amekaa kukupea rap dance,
You see, no, you see, what happened is, and how good at nilikwambia hivi. The time we assumed that cheating in men is same as cheating with women, and we assumed rape is rape in women, rape in men. That's where we went wrong.
It's not the same. It's not the same.
We need to define that.
But at the same time, we need to know cheating, it's cheating.
No. Kuna kitu nataka tu, if we knew we are diverting. So we need to finalize this topic, tuulize vizuri sana kama it's okay mtu kufuga girlfriend yake juu alikula pesa yako, na kama ni okay, wababa tutamtafutia namba ya daktari, pesa ni around 20K.
Watu wafungwe. Watu wafungwe bwana.
Hii ni biashara bana. Mimi
Watu wakuwe responsible. Watu wakuwe responsible. Kama huwezi tulia, wacha kupea mtu force hopes.
Na wale wana watu wa baba, mkikuliwa pesa unakuja unafuga msichana mpaka
Wababa msifunge wasichana, juu ni nyinyi mnaendea hawa wasichana.
Na kuna kitu kingine unaleta hapa. Assuming women are always victims and women are always
No, no, they're not victims. I'm like, I feel like
Kama mwanaume amekula pesa ya mwanamke amefugwa, tuko wakati wa gender equality. So on the other side, wababa wafugishe those women wamekula pesa yao, wamekataa kuwa.
But the bottom line is, I feel like it's high time wanaume tukue, because I feel like kila kitu inaletwa hapa juu ya hii kitu yetu.
You see, to me I would say this.
Tuache kukuwa driven.
You see, like Cheating is where mimi nimeboeka na bibi yangu ama nasikia nataka kugeuza nataka kuleta bibi ingine, bibi mwingine, baada nimwambie enda nje. To me that's kind of a cheating. Not because men were made to be polygamous. You have to agree if you want to go with monogamy or polygamy. If you feel like you want to polygamy, let the woman know ahead of time.
You see,
Ama wakati hiyo kitu imekuja, mwambie. Although shida nao ukimwambia unaweza sikia, unajua kuna mtu aligongwa hivyo juu hapa by the way. Asia, Nyeri town.
Alifanya?
Aliuliwa juu alijulikana akaambia bibi yake kuna vile afina za bibi ya pili. Alipangiwa akauliwa.
Oh yeah, I know, I know.
Hiyo ndio shida sasa.
Let's not discuss that.
That's unaona kutanga wanaume watu wanafaa kuongea.
Yeah. I'll tell you one thing. Umesema vizuri sana, ukifeel, ukifikiria kuenda kukuwa na bibi wa pili. Unaona, that's why I'm telling you, for you to cheat, lazima ianze place.
But now kuna ingine nayo sasa hii topic ya cheating now, hii topic ya cheating now, men now wengine, some men don't cheat because they want, but because a woman pushed them to cheat.
Inaanza hiyo kufikiria. If you think about someone you want to cheat with, that's cheating. Yeah, hapo na agree sana. Yeah, a woman can really push a man to cheat.
So hiyo topic ingine ya
And also a man can push a woman to cheat.
hiyo sitaki kuingilia sana.
It's a two way.
And it was not the topic of today.
It's a two way thing. Yeah.
Topic of today ilikuwa vizuri sana. Dem amefugisha ex boyfriend yake juu amekataa na ngiri 200 yake.
Yeah. Hajakataa, amekataa nayo, sorry.
Is it right or wrong?
Amekataa nayo.
No, hana pesa za kulipa hiyo.
Hana pesa za kulipa, atafute, afanye harambee, tutamchangia.
Na pia kama hana pesa ya kulipa hii,
Aliitisha aje hiyo pesa first of all?
no, alipewa.
Unajua dem, wacha nikushow.
No, you see, they were dating, dem akamfungulia biashara ya viatu ya ngiri 200.
Aha. Good, good.
So it was not by force, it was self will.
Yeah, self will. Hata wewe sahii unaweza fungulia msee maybe juu ya kumpenda. So mi nasema huu kijana arudishe pesa ya wenyewe.
Of course.
Mie arudishe, na hata kama ingekuwa dem atafute arudishe bana, afunguliwe hiyo kitu.
Na kama hana pesa
If that's the only problem, bro, why do you have to hold yourself?
kwanza ama akae chini, They have a way of paying hata kama ni 200 per day.
Yeah. Yeah, ni kweli. Lakini pia kwa koti, koti kesi ya pesa. Nishaisikia kesi ya pesa bro, nilitoka kaa nacheka. Do you imagine ukipeleka kesi ya pesa kotini? Ni ngumu. Ni ngumu bro.
Kwa nini?
Unaweza pata msee, upate msee tu akwambie aeke wakili. Aseme mimi naweza kuwa na afford kukupea so moja daily.
No, ilichange kesi. Kuna time kuna wameelevate hiyo nini tena wakasema wakachange wakasema even if you are to pay that kind of amount, like uweze sema like kama ni ngiri 500 useme utalipa 50 per day. Wamejaribu wakasema like there's a way they should have Siku hizi wamechange wakasema you cannot even, you see, hiyo itakuwa abuse of
Or they do the calculation. Yeah, that's abuse, man. So I feel like kijana alipe pesa wenyewe, atafute.
Abuse of power. Kwanza ajifunge, atafute.
Yeah, aache, yeah, acha nikushow. Unaona huyu kijana akiamua hata have sex, hiyo pesa atalipa, ataweza kulipa.
But then anaweza.
Akijifunga aseme, ah, wacha ni concentrate na sex. But the way, do you know how much we use kufikiria mambo ya dem?
Baadaye
Hiyo energy yenye tungekuwa tukifikiria kuhusu idea za kutafuta do, bro.
tungekuwa billionaires.
Bro, mi hizo vitu sometimes nimekam kurealize hizo stuff, you're like, hey, manze, na wanaume tunakuwa tumejikosea manze. Hii kitu hii mi sahii na feel like if it is possible, ni venye tunajua mi naweza mi sahii na feel like I can say, hey, take it away manze, wacha nikae tu bila.
What happened is, I would say this, it's a situation that is very funny. Kuna mtu niambia hivi like the only way wanaume wako na power is because God made us a fools when it came to sex. Otherwise, if you think about a woman logically, if you think about a woman logically and use common sense, whether you require a woman in your life, you will never marry.
We're slaves. We're slaves. You'll never marry, bro.
Because of course, I don't, you know Even if I don't sleep with a woman, I will still release my sexual energy.
True. Sorry. Yeah.
So what's the purpose of having a woman? Why do I need a woman anipigie makelele?
Yeah. Go to the gym, man. If unataka kurelease your sexual energy, enda gym, kimbia, oga, oga, oga na cold shower. You'll be satisfied.
No, you see, whether you do that, our body is meant to release its sexual energy through dreams tunapatanga.
Yeah, true, yeah.
So whether you at the gym ama nini, you just need to shift your brain from to do other things. Itakuja tu inaisha tu bila stress na utasurvive.
I'm sure kama
Although kuna watu walisema kuna modhioli tumalize leo.
I feel like ni kweli kweli. Do you get prostate cancer because of not having sex?
You see, what happened is like if today uko na itakuwa begging, like sijui begging ama nini, sikumbuki ya jina kupronounce Kiingereza. Mimi Kiingereza ilikuja na meli. Kuna hii inaanza kufura. Ikifura, it's recommended kuna diet utaacha kama kukunywa maji nini chai ya maziwa unaondoa. Pia they recommend like when you imeanza kufura, the more sex you have the better. Inasaidia isifure.
I don't know. I feel like I can't say about that.
Yeah, it's true by the way. Wakati itafika hiyo time tutakuja hata na I will put even na nini information kwa screen. Hiyo ni kweli by the way.
Hey, manze, theories.
But now but now means what?
Ni theory ama ni kitu imefanywa practical?
But what it means is it means like wanasemanga you need to have sex at least 21 times a month to to work.
Ah, bro. No. Haiwezi, nimekataa basi. Nimekataa. That's just a theory.
No, It's science.
Theoretical. That's a theory. It's not something that has been proven.
No. Both of our scientists.
I'm telling you, unajua ni aje?
No, it's proven.
I have friends wenye wako na 3 years, 4 hawajai have sex.
No, it's proven. No, you see what happened is you don't get it. When imefura, si lazima ati ukikataa nini itafanya kitu.
Oh, yeah.
Hapana, because you see a human body ya mwanaume imekiwa like every or haiwezi enda 2 to 3 months bila kujirelease energy yake.
Oh, labda useme hivyo.
Unaona?
Yeah.
But what I mean is wakati hiyo nini hiyo prostate gland imefura, ukitaka ikue normal,
Piga kitu, piga kitu.
Kurelease mara mingi inasaidianga.
Manze, sahi sitakudanganya.
Sawa, Hiyo ni topic another day.
I'm sorry, najitakia ugonjwa ama nini. I'll rather than No, it's broken.
Kuna You see what I would say is as a young person sometimes it's a good like kujaribu feelings zingine juu zisizo kucontrol by the way.
Ah, manze. I feel like sex ile time tuko na pesa.
Hapana, you see, I don't want to say that because tunajipea pressure haina haja.
Well, me, I say that.
You don't require mdema kukwambia lazima mlipe, achana naye. Nani anakuambia you don't require woman to kuishi?
Yeah, true.
Mimi ukinilipisha ni sawa, ikae.
Ni ukweli bro.
Mimi ndema akiniambia lazima, sikudanganyi.
We don't tuhitaji hawa madem ati tuishi.
Hakuna dem ambaye kuja mimi siwezi, ni life. Kaa na vitu zako, mimi nikae na zangu, kwa nani ataumia?
So it's high time wanaume
Yeah. Mimi ni bora nilipe kitu ulipewa free.
The point is, Kuna Vera pale manzi anatuangalia na mafaces.
Malize.
Ai, mbona tulipe Vera?
No, hiyo tulisema vizuri sana. Kama ulipewa Mungu free, usilipe watu wengi.
Peana peana hii kitu.
So but hiyo itakuwa topic another day for because not for today. Time is imesonga. We'll do another day.
Yeah, manze. Don't forget to like, Share and subscribe.
and subscribe.
Yeah?
Na pia mtu pia unaweza roga boyfriend yako ama girlfriend yako akikula pesa yako then akuache.
For me, I wouldn't do that, but I support that. Wacha mtu arudishe pesa yenyewe.
Me would say this.
Bro, unajua ni wanaume wangapi wanateseka?
Nimekuja kusoma hiki nimekuambia kitu.
Bro, let me first of all cut you short. Bro, unajua kuna mademo na kushikiliaga wewe, wanajishikilia msee cause already hawataki kukuwa na wewe, wako na wewe cause there is something that you're giving them.
No, then naelewa.
Then after that, after wamepata kenye wanataka, they move.
You know, kwa time tulifanya session ya nini ya walk and talk tukasema women were made to go for security, which is in terms of money and other things and status. But men are in love with the character of a woman, soul of a woman. But women wako kwa biashara.
Yeah, wasichana.
No, that's why when most women will look at a woman, a man like this, is this man able to provide for my son, for my daughter, in case we marry, in case we get a kid with this woman, can he provide security in terms of amekuuliza vitu zote, unaona? So it's not about love. But for men, I believe love only exists in a man's perspective, but not in a man's perspective. Tumeagree nayo. Let's close for today.
We close for today, but
Tuonane kesho. It was just a test.
Tuonane kesho, yeah.
It was just a test.
Oh my. Yeah, till next time. Yeah, don't forget, by the way, manze, share any content, we get to know what the take of people out there. In the meantime, adios. Don't forget to like, share, and subscribe to that, and then hit the notification bell. Yeah,